Volodymyr Zelensky anaweza kuonekana shujaa sasa hivi, lakini nyota yake inaweza kufifia na kuzima siku chache za usoni. Mwandaaji ni Dr. Christopher Cirillo, mimi naitwa Ananias Edgar. Volodymyr Zelensky, mchekeshaji aliyeibukia kwenye siasa, na sasa anaiongoza nchi yake ikiwa katika vita dhidi ya moja nchi zenye nguvu duniani, Russia. Ni bahati nzuri sana kwa taifa kama Ukraine kumpata kiongozi aliyekataa kuiacha nchi yake vitani. Lakini ni bahati mbaya kwamba rais huyo hana uzoefu na masuala ya diplomasia ya kimataifa. Inaonekana Zelensky ni mtu mwenye msimamo mkali, yani radical, dhidi ya Russia. Jambo ambalo laweza kuwa limechangia kuingiza nchi vitani. Kuwa na msimamo mkali dhidi ya upande fulani ni sawa na kutokubaliana na chochote cha upande huo. Zelensky ameomba sana msaada wa kivita kutoka nchi za NATO. Msaada walioamua NATO ni kumsaidia kumpa silaha pekee, ili azitumie kupigana na Russia. Lakini sio majeshi ya NATO kuingia nchini Ukraine kupigana dhidi ya Russia. Ikumbukwe kuwa hapo kabla Marekani ilitoa hifadhi kwa Zelensky kwa kuhofia kwamba atauawa na majeshi ya Russia. Zelensky alikataa na kusisitiza anataka kusaidiwa kivita. Majibu ya NATO kwa Zelensky ni kwamba umoja wao ni wa kujihami na vita na sio wa kuanzisha vita. Na kujihami huko ni endapo mwanachama mojawapo atashambuliwa kijeshi. Ukraine sio mwanachama. Zelensky haelewi. Anasisitiza NATO kuingilia vita yake na Russia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Antony Blinken, anajibu. NATO ikijiingiza kwenye vita hii itaibua vita barani Ulaya, na madhara kwa binadamu yatakuwa makubwa zaidi. Mawazo haya ya Marekani yanaweza yasiwe ya Marekani wenyewe. Lakini ndiyo msimamo hasa wa nchi za Ulaya Magharibi, hasa Ujerumani, Ufaransa na Italia ambazo ni sehemu muhimu ya umoja huo. Gharama ya vita dhidi ya Russia ni kubwa na madhara yake ni ya muda mrefu. Viongozi wa Ulaya hawataki hilo litokee. Yaani wazungu wawe wakimbizi Afrika na Asia. Haiwezekani. Lakini Zelensky haelewi. Baada ya kituo cha kumbukumbu za Wayahudi mjini Kiev kushambuliwa na majeshi ya Russia, ameomba Israeli na Wayahudi wote duniani waingilie kati. Israel imegoma kupeleka misaada ya kijeshi nchini Ukraine. Israel imekuwa tofauti kipindi hiki. Haitaki kabisa kujiingiza kwenye mgogoro wa kijeshi na Russia. Kwa nini? Kwa sababu Israel ina uhasama mkubwa na majirani zake wawili, yani Syria na Iran, ambao ni washirika wa Russia. Ubabe alionesha Russia nchini Syria dhidi ya vikosi vya kigaidi vikiungwa mkono na mataifa ya magharibi hadi kunusuru utawala Bashar al-Assad, unaifanya Israel iwe makini zaidi linapokuja suala la maslahi ya Russia. Vile vile urafiki wa karibu wa Russia na Iran ambao ni majirani na mahasimu wa Israel, unaifanya Israel isite kujenga uadui usio wa lazima na Russia. Ni hivi karibuni tu ambapo waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett amekutana na Rais Vladimir Putin katika ikulu ya Kremlin mjini Moscow. Ni Naftali Bennett alisafiri kutoka Yerusalem hadi Moscow. Kidiplomasia hiyo inaonesha muhitaji hapo ni Bennett, ingawa sio lazima iwe hivyo. Lakini Zelensky haelewi. Kwingineko barani Asia, nchi hasimu Irani na Saudi Arabia zimetoa ishara kumaliza uadui wao. Mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman ameonesha nia ya kurudisha mahusiano ya amani na Iran. Nchi hizi mbili za Kiasia zikijenga urafiki itakuwa pigo kwa nchi za magharibi, hasa Marekani. Kwa nini? Kwa sababu uhasama wa nchi nyingi za Uarabuni na Mashariki ya Kati utapungua kwa kiasi kikubwa, na kwa hiyo soko la biashara ya silaha litashuka sana.
Vita hii ya Russia na Ukraine, ambayo baadhi ya viongozi wakubwa wanaamini imechochewa na nchi za magharibi, ni moja ya sababu za Saudi Arabia na Iran kuanza kujitafakari na kurudisha uhusiano. Kwa sababu jibu ni kwamba mwitikio wa nchi za magharibi kwa vita vya Ukraine umeonesha dhahiri wanavyojijali wenyewe zaidi kuliko wengine. Kila kiongozi mwenye akili timamu atashtuka na kisha kuanza kutafakari upya urafiki wake na nchi za magharibi, hasa mahusiano ya kijeshi. Zelensky haelewi haya. Yupo radical dhidi ya Russia. Sasa baada ya ombi lake la kutaka NATO wafunge anga la Ukraine kukataliwa, ameanza kuilaumu NATO kwa kuacha raia wa Ukraine waumie na kuuawa. Zelensky analia akisema, Russia wanataka kuifuta kabisa Ukraine na NATO hawajali. Hata hivyo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema, NATO haiwezi kufunga anga la Ukraine kwa sababu kitendo hicho kitatafsiriwa kama kuingia vitani na Russia. Kitu ambacho NATO haitaki. Ili NATO ifunge anga la Ukraine, lazima ipeleke ndege za kivita na nyenzo zingine za kivita ndani ya Ukraine ili kutoruhusu ndege za Russia kupaa na kushambulia Ukraine. Kitendo hicho ni kitendo cha kivita dhidi ya Russia. NATO hawataki vita ya kijeshi dhidi ya Russia. Na ieleweke kwamba NATO ina jeshi kubwa sana kulinganisha na Russia. Na ina nafasi kubwa ya kushinda vita dhidi ya Russia endapo itatokea. Lakini hadi ushindi upatikane, Ulaya litabaki bara lisilofaa kuishi binadamu anayejipenda. Wakati ardhi ya Marekani na Russia zinaweza zisiguswe. Viongozi wa Ulaya hawawezi kukubali. Na Russia analijua hilo, ndiyo maana ana kiburi. Zelensky akubali kuondoka Ukraine. Yeye bado ni kijana. Labda wakati ujao mbingu zinaweza kumsaidia. Kuendelea kulazimisha NATO iingilie kati ya kutamsaidia. Mbaya zaidi anakoleza uhasama na Russia, ambao wanakuja kumchukua na watamfunga maisha huyu kama sio kumuua. Kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Russia, Sergei Lavrov, kwamba kuendelea kulazimisha NATO iingilie kunaonyesha kwamba Zelensky anaendelea na chuki yake kubwa dhidi ya Russia na hana nia ya kuendelea na mazungumzo ya amani. Ni kauli inayomaanisha kwa lugha nyingine tukimkamata takoma. Anaweza kuonekana shujaa sasa hivi lakini nyota yake inaweza kufifia na kuzima siku chache za usoni. Mwandaaji ni Dr. Christopher Cirillo, mchambuzi wa mambo ya siasa na diplomasia. Mimi naitwa Ananias Edgar.